Mr. Wokovu. Wokovu nani?
Wisdom.
Wisdom.
Yeah.
Hebu funguka, nini Bwana amekufanyia? Eleza watu wanaokutazama hawa, kitu gani Yesu amekufanyia, unakaa wapi na jina lako?
Amina. Shalom wateule wa Bwana. Nataka nieleze ambacho alichonifanyia Mungu. Sio kwamba nalia, bali kuna kitu ambacho Mungu amefanya kikubwa sana. Silii kwa, yani silii, yani ni furaha niliyokuwa nayo. Shalom. Hii ni furaha niliyokuwa nayo. Nimeteseka miaka 13. Nilikuwa ni fundi magari. Kazi zangu zikaharibiwa kabisa. Kabisa kabisa. Sizungumzi kumsifia mchungaji, bali nazungumza kwa ajili ya kumsifia Yesu aliyonitendea mambo makubwa sana.
Amen. Amen.
Shalom, shalom wateule. Shalom, shalom. Labda tu kwa furaha niliyokuwa naye, naitwa Wokovu Kusudi Wisdom, ni mwenyeji wa Arusha, kwa sasa nipo Kigamboni. Ni kwamba haya nayezungumza ni amani na furaha niliyokuwa nayo. Nilivurugiwa kazi zangu za garage, lakini Jumapili nilikanyaga hapa. Shalom. Nilikanyaga wapi? Hapa. Kanisa hili nilitafuta sana kupitia YouTube, lakini nilipokuwepo Moshi ndani lilikuwa halipo. Lakini nilipofika hapa nikasema nilitafute. Nikawa nimefika mahali hapa. Kuna kitu ambacho mtumishi alisema hivi, jinsi atakavyoeleza kama jinsi Musa alivyoongoza wana wa Israeli ndivyo utakavyopokea. Na mimi alizungumza, alisema ya kwamba kazi zako zimefunguliwa, biashara zimefunguliwa, kila kitu kimefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie, mimi kazi zimefunguliwa.
Amen. Amen. Ndio.
Wiki hii ambayo nilitoka hapa ni wiki ya Pasaka ambayo inaishia leo. Kwa kweli milango yetu imefunguka, iko wazi. Alitolewa mtu kwenye kazi, nikawekwa mimi sijulikani.
Amen.
Jambo la pili, shalom shalom. Jambo la pili, wiki hiyo hiyo kuna bwana ambaye yuko Tanga. Akaniambia, ninaomba uniorodheshe vitu vyote vya garage unitumie. Tarehe 10 nitakuja Dar es Salaam. Nikaenda Kariakoo, nikaulizia vitu vyote. Jana amekuja, nachotaka niwaambie, ameniambia nitakwenda kununua vitu. Na akaniambia tafuta eneo la garage. Nimetafuta na nimepata, ni katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Shalom shalom. Shalom wateule wa Bwana. Sio kwamba nilikuwa siombewi mahitaji yangu ya kazi, nilikuwa naombewa, lakini kwa siku moja kukanyaga wapi? Fanya kama jinsi Musa alivyokuwa anaongoza wana wa Israeli. Kwa hiyo baba alivyokuwa anafanya, anasema ukifanya hivi, ukiruka ruka ruka.
Yeah.
Nikasema na mimi Yesu hapa napokea kazi.
Amen. Amen.
Shalom shalom wateule wa Bwana. Alizungumza habari ya Karagwe. Nilikuwa ninaumia sina nao, lakini kwa jina la Yesu kupitia kazini leo ipata nitaenda Karagwe.
Yes. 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 Amen. Sikiliza unanitazama, umemsikia Wokovu alivyozungumza. Ameteseka over 15 years, I mean 13 years.
13, miaka 13.
Anahangaika kutafuta kazi, anaenda kwenye makanisa huko kila mahali, hakuna majibu.
Lakini ameshangaa, amekanyaga ile semina ya Pasaka ile siku moja hiyo, akayafuata maelekezo. Maana kuna watu wako hapa lakini hawafati. Ukimwambia tia zoezi, anajiona mzito, msomi, mama mwenye mvi, baba mwenye mvi, basi koti lake linamfanya awe mzito. Kwa hiyo muujiza wake unachelewa. Huyu alisema anavyosema Musa fanya na mimi nitafanya, akapokea. Lakini akaacha Waisraeli wamekalia viti. Mgeni akaja akapokea. Mtumishi wa Mungu akikuelekeza fanya hivi, fanya. Lakini mind you, awe mtumishi wa kweli wa Mungu. Leo tuna watumishi wengi wa maji na mafuta, hawa hawatokani na Mungu. Ni kwa yake kuelekeza vitu vingine atakuwa amekupeleka mbali. Amen. Unatakiwa ujue uongozi na roho wapi mahali sahihi pa kufanyia kazi maneno ya mtumishi wa Mungu. Mkizungazunga kwenye maji na mafuta, mtapoteza muda wenu, mtapoteza hela, mtaelekezwa mtoe hela, mtafanyiwa mazingaombwe. Itachanganywa chemicals, alafu mtumishi atazikanyaga, akishazigusanisha zinawaka moto, anasema ni nguvu ya nani? Ya Mungu. Mtakuwa mnaona mazingaombwe tu. Shilingi 10,000, shilingi 1,000 inageuka kuwa 10,000. Unasikia? Lakini mahali ambapo Mungu yuko, anatakiwa kilema atembee. Anatakiwa ambaye hawezi, sio vya kusukasuka. Leo kuna wachungaji wanasuka huko Kenya, ndio inatisha kabisa. Unasukwa, unaambiwa, unapewa hela, zungumza ABC. Na kwa hiyo unakuta ni mmoja tu, una muujiza ni mmoja tu, unakwenda kila siku kwenye radio ni huo huo. Ni huo huo. Lakini mahali ambapo Mungu yupo unaona miujiza tofauti. Maana wakati wa Musa waganga nao walifanya miujiza, na ndio miujiza waganga inayoendelea mpaka leo. Lakini muujiza wa Musa ulimeza nyoka zote za waganga katika jina la Yesu. Ameteseka, ameitafuta kweli, akaifuata. Wewe nao umeteseka, unaniangalia kwa YouTube yako, unanifuatilia ukiwa Karagwe, ni mgeni hapo, ni mwenyeji. Leo nitakalokuambia alifanye katika jina la Yesu. Leo wokovu amepata double promotion. Ametolewa mtu kwenye kiti, kaambiwa yeye awe mkuu wa gereji. Huyo mtu aliye amjui, lakini alivyoona tu CV zake, ukae hapa. Ingawa ametembea na CV hizo muda mrefu, hamna kitu. Lakini wakati anaendelea kukalia kiti, akaambiwa hapo hapa kufaa, unatakiwa uwe na pakwako, uwe manager mwenyewe. Amen. Hapo ulipokaa mwanangu sio pakwako. Mungu anataka kupeleke juu zaidi. Hizo hela unazozipata sio mshahara wako. Mungu anataka kupe mshahara mkubwa zaidi. Hiyo afya ulionayo sio afya yako. Ni afya ya mgogoro. Mungu anataka kupe afya bora zaidi. Amen. Hapo ulipokaa, hiyo nyumba ulionayo sio hiyo unayopaswa kuishi. Nyumba yako ya gorofa iko inakusubiri. Wangapi wanaamini maneno haya? Haleluya. Haleluya, haleluya. Leo ukiamini Mungu atakuinua zaidi. Hataki ujenge nyumba moja tu. Anataka ujenge, ukodishe watu, uajiri watu. Sio tu nyumba mbili mtu anapiga kelele. Hapana, unaenda kuinuliwa juu zaidi. Mshike jirani yako umuulize, ulishawaza kuwa na nyumba mbili tatu? Hajawahi hata kuwaza. Leo, from today, waza. Amen. Mungu atakuinua juu kabisa. Ndiyo wokovu.
Ndio.
Tumalizie hapo. Kwa hiyo sasa unawaambiaje wanaohangaika na mafuta na maji?
Kwa kweli nataka niwaeleze, wako wanayesumbuka, wako ambao wametoa fedha nyingi sana. Na hata mimi ningeweza kutoa hizo fedha, lakini namshukuru Mungu baada ya kufika mahali hapa. Mungu ameniponya, Mungu amenipa muujiza, Mungu amenifungulia mlango wa kazi. Hata wewe unayehangaika na kazi, hata wewe unahangaika na kazi, Hatupigi debe kwa ajili ya kanisa la Kanaani, ila tunapiga debe kwa ajili ya Yesu. Fika kanisa la Kanaani.
Amen.
Yesu yuko mahali hapa. Kama nilipokanyaga pale akanipokea na kunipa kazi, hata wewe ukikanyaga mahali hapa au mahali popote kanisa la Kanaani lipo, unapokea chochote unachokitaka.
Hallelujah. Asante sana. Amen. Hayo ni maneno ya wokovu, wisdom. Mungu akamfanyia wokovu. Mungu akusimamishe wokovu na akupe wisdom hiyo, ukamtumikie Mungu alafu uingie mbinguni. Bwana Yesu, mbariki Wisdom, baraka hizi ziwe juu yake, ziwe za kwake, hata apate kazi, milango kile iliyofungwa ya adui ifunguliwe kabisa. Kazi yoyote ambayo itamfanya akutumikie isiwe kazi ambayo itamtoa kwenye imani. Pokea kwa kadri ya imani yako katika jina la Yesu. Nenda na imani yako.